Mwenyekiti tangu ameingia madarakani hajafanya uchaguzi wa matawi. Matawi viongozi ni wale wale, miaka nenda rudi, zamani kwenda na kurudi. Ndio maana unakuta Simba leo viongozi hata wanaoenda kwenye mikutano ya klabu ni watu wengi, watu wazima, watu wa zamani. Amefeli kuandikisha wanachama wapya. Mfumo ambao unatumika leo Yanga kuandikisha wanachama mikoa yote Tanzania nzima hadi nje ya nchi, huo mfumo ulikuwa kwetu, aliuleta Senzo. Baada ya Senzo kuondoka, Simba ameshindwa kupractice ule mfumo, wanaleta mambo ya janja janja, akaupeleka Yanga. Leo angalia, wanaingiza pesa kupitia wale wanachama na mashabiki zao, kile wanachokifanya wanakozunguka kote wanaandikisha wanachama. Sisi tangu wanachama wa Simba sidhani kama wanazidi 5,000. Wanachama wa klabu wa Simba hawazidi hata 5,000, 5,000 nakwambia, nchi nzima wanachama tu, wanachama walio tena sio hai, tena sio hai, yani waliosajiliwa.
Hao ni wanachama, sio wanachama hai, sio wanachama hai.
Sasa kama mwenyekiti umefeli kufanya hivi, kwa nini ulete wanachama wapya? Maanake wewe umefeli. Huu ni mwaka wake wa mwisho, atatoka baada ya hapo utakuwa uchaguzi. Umeifanyia nini klabu ya Simba? Watu wakikupigia kelele unawafungia, watu wakikupigia kelele unawazuia kuingia uwanjani, watu wakikupigia kelele wewe unakuwa mkali, unatuita majina ya ovyo, ametuita wahuni, katuita sijui wapaka rangi, sijui kitu gani, kwa sababu tu tunamkosoa. Kwa hiyo tukisema mwenyekiti wa Simba amefeli, tunamaanisha